Chumba cha Microsoft, chumba ambacho ni cha ajabu kilichopo makao makuu ya Microsoft Washington nchini Marekani. Uajabu wake ni kutokana na kuwa chumba ambacho ni kimya kuliko chumba chochote na sehemu yoyote ile duniani. Hii ni kwa sababu ukikaa kwa muda wa takriban dakika 30 utaanza kusikia mapigo ya moyo wako kupitia masikio yako bila hata ya msaada wa vifaa vya kitaalamu ambavyo madaktari huvitumia. Vile vile utasikia hata msuguano wa mifupa ndani ya mwili wako pindi unajongea ndani ya chumba hicho. Isitoshe tu hivyo, hata sauti ya mmeng'enyo wa chakula chako tumboni utaisikia. Mwanasayansi Hanraj Gopal, ambaye pia amehusika katika kukisanifu chumba hicho mpaka kukamilika kwake, aliandika, muda mfupi tu baada ya mtu kuingia ndani ya chumba hiki, basi ataanza kujisikia hali ya tofauti kabisa, ikiambatana na hisia za kipekee ambazo ni ngumu kuzielezea. Watu wengine wakiingia huanza kuhisi kama hakuna sauti kabisa. Wengine huhisi masikio yao yameziba au wamekuwa viziwi. Chumba hiki kimejengwa na malighafi ambazo zina uwezo wa kuzuia sauti yoyote itokayo nje ya chumba hicho isiweze kuingia ndani. Pia sauti iliyopo ndani iwe tulivu bila mjongeo wowote. Kitaalam chumba hicho kinaitwa anechoic chamber, yaani chumba ambacho hakiwezi tengeneza mwangwi wowote ule. Upande wa juu wa chumba hicho sauti ni ya chini mno kiasi kwamba wana mahesabu wanasema inaweza kufikia desibeli 0, ambayo maana yake ni sawa na hakuna sauti kabisa. Upande wa chini wa chumba hicho hakuna sauti kabisa. Kitaalamu huitwa vacuum space, yaani sehemu iliyotupu ama isiyo na sauti kabisa. Na ili kufikia ukimya uliokithiri chumba hicho kimejengwa kwa muundo kama kitunguu, huku kuta zake zikitenganisha vyema chumba hicho na vyumba vingine vya kawaida ndani ya jengo hilo. Ukuta wa chumba hicho una matabaka 6 yaliyojengwa kutumia saruji pamoja na chuma, huku kuta hizo zikiwa zimeachanishwa moja badala ya nyingine ili kuzuia mrindimo wa sauti inayotoka nje kuingia ndani. Sakafu yake imejengwa kwa kioo na gridi za nyaya zinazowezesha kusimamisha sauti ili kuzuia mwangwi usijitokeze humo ndani. Usanifu wa chumba hicho pamoja na ujenzi wake umeweza kuchukua takribani mwaka mmoja na nusu mpaka kukamilika kwake. Chumba hiki kilipewa heshima ya kuwa chumba kilicho kimya zaidi duniani mwaka 2015 baada ya kuandika kwenye ripoti iliyotolewa na kitabu cha Guinness World Records, ambapo kabla ya hapo chumba ambacho kilikuwa kikishikilia rekodi hiyo ni maabara ya Oakfield iliyopo Minneapolis. Hivi sasa chumba hicho kinatumika kama kivutio cha watalii nchini humo Marekani, jijini Washington. Makala haya yameletwa kwako na Misingo Kimbwereza, UoI TV, tulonge kidigitali.